Kama ilivyoelezwa, mradi huu ni mkubwa, uwekezaji wake ni zaidi ya shilingi bilioni 300 na mpaka sasa wameshatumia zaidi ya shilingi bilioni 200. Tunatarajia kwamba kutakuwa na maduka 1860, karibu 2000. Na nitoe hofu katika maeneo mawili. Utakapopita utasikia hisia za wananchi na hisia za wafanyabiashara katika maeneo mawili. Moja, wafanyabiashara wana wasiwasi kwamba kuwepo kwa uwekezaji huu unakwenda kuua soko la Kariakoo. Na sisi kama serikali tumekwisha kueleza kwamba mwaka 1970 wakati soko la Kariakoo linaanza, Dar es Salaam ilikuwa na watu 357,000. Leo tuna watu milioni 6. Haiwezekani Dar es Salaam inakuwa, haiwezekani ikabaki soko la Kariakoo moja. Kwa hiyo Kariakoo zitakuwepo nyingi, zitakuwepo Mbagala, zitakuwepo Kimara, zitakuwepo Ubungo na maeneo mengine. Kama ambavyo wakati tunajenga Mlimani City hapa, wananchi wengine walikuwa na wasiwasi kwamba tutaua masupermarket, lakini ukweli ni kwamba Mlimani City ipo na masupermarket yanaendelea kufunguliwa. Eneo la pili, ndugu kiongozi, ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wananchi wana wasiwasi kwamba Wachina watahamia hapa. Serikali imeweka kanuni katika makubaliano yetu na wawekezaji hawa kwamba asilimia 95 ya maduka haya hapa lazima yamilikiwe na Watanzania. Kwa ni asilimia 5 tu ndio wageni wanaruhusiwa. Na mpaka sasa wafanyabiashara 850 wameshachukua maduka hapa. Katika hao wageni ni wafanyabiashara 15 peke yao. Wafanyabiashara 835 ni Watanzania. Kwa hivyo lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni kukuza uchumi na kuwapa Watanzania uwezo wa kumiliki uchumi huo. Kwa hiyo Watanzania na wafanyabiashara wasiwe na wasiwasi, serikali iko macho, itakaribisha wawekezaji, lakini kuhakikisha kwamba uwekezaji huo unawafaidisha Watanzania na nchi kwa ujumla. Nataka nikutoa taarifa fupi hiyo, tukukaribishe. Tumefarijika sana na ujio wako. Haya ni moja ya matunda makubwa ya uwekezaji ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayatekeleza na tunaona uwekezaji unaendelea, na mimi nashukuru Mungu kwamba
ST Bongo, nyumbani kwanza.